Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mabibi na mabwana, leo tunaenda katika mada kuelezea faida zinazotokana na udi karaha. Tulifahamisha ni upi ubani karaha, unaujuaje na utafahamuje? Leo nazungumzia huu udi karaha. Udi karaha ni miti inatokana na miti mikavu ambayo inaitwa udi karaha. Kwa nini imeitwa udi karaha? Huu ni udi karaha ambao ni mizizi ya miti inayochimbwa, ni miti iliyopewa jina hili la udi karaha kwa kutumika kutibu mambo mengi. Kwanza kabisa, kama lilivyo jina lake karaha, hutumika kukarahisha mambo ikiwemo mapepo yanakarahishwa na mti huu. Huu ndio udi karaha. Kama nilivyofahamisha ubani karaha faida zake, leo naongelea huu udi karaha. Faida za udi karaha ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, husaidia kutibu uchawi. Husaidia kutibu uchawi. Vile vile husaidia kutoa majini wachafu na majini mahaba kwa kutafuna usiku. Yaani kama unatafuna usiku unajifukiza, basi kama una majini wachafu watatoka. Vile vile hutibu kupooza au kiharusi. Chukua unga wake, changanya na asali na habat sauda pamoja na habat sufa katika asali lita 1, kisha kuwa unakula kutwa mara tatu, vijiko viwili kila siku, asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu atakusaidia. Lakini vile vile hutibu mdomo kwenda upande. Kwa watu ambao mdomo umeenda upande na kwa anaongea kama vile mdomo umeenda upande kulia au kushoto, basi usage uchanje huku namrudisha, na huwa anatafuna kila siku asubuhi na jioni, au anajipiga pia fusho. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu atasaidika na ataweza kupona kabisa. Lakini vile vile hutumika kutengeneza fusho chafu. Huu udi karaha unatumika kutengeneza fusho chafu. Ndugu zangu, udi karaha una faida nyingi sana, tofauti ya udi hizi zingine ila huu udi karaha jinsi ulivyo umekaa kama mizizi fulani. Hizi hudi zingine za kuchoma ni tofauti na udi karaha, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo udi karaha kwa mtu ambaye mdomo umeenda upande, basi atajitibia tatizo lake la mdomo kwenda upande kwa kujitibu. Basi chukua, changanya na maji, changanya na maji, kisha changanya na maji, kisha kila siku uchukue yale maji yaliyochanganywa na dawa, na kwa kama vile unaukanda ule mdomo, unauweka sawa. Changanya vizuri na maji moto, na dawa hiyo utakuwa unaitumia kila siku kutafunia kila siku mgonjwa aliyeenda mdomo upande. Na hizi ni dalili za jini. Basi kwa uwezo Mwenyezi Mungu atakusaidia na utapona kabisa. Naitwa Dr. Magumba, tuko pamoja na kualika katika grupu langu la WhatsApp. Andika neno niunge kwenye ukurasa wangu wa WhatsApp kwa kutuma neno niunge kwenye namba ambazo zinazoonekana hapo juu ambazo ni 0683 0683859621. Kwa namba hizo utaandika niunge na mimi nitaenda kukuunga kwenye grupu la WhatsApp. Ni mimi Dr. Magumba, tuko pamoja.